Kicheko, nimekuita hapa, kuna jambo la msingi nataka unisaidie kulitambua na kuling'amua.
Vipi tena? Na jambo gani ambalo unataka kuniuliza mzee baba?
Tuliza mshono, kuna mtu anataka kushonwa hapa.
Kumbe ninyi mna VR?
Si VVR, inaitwa VAR.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Kicheko mambo.
Hapa hamna mambo wala mambozi. Yaani kama mnataka vyumba mmenoa. Jojo hamna vyumba. Ji, vyumba hakuna, mmefeli, ondokeni.
Kwani umesikia siku nataka chumba Kicheko? Wewe bado una yale yale.
Kuwa na yale yale lazima. Yaani wewe umefika hadi ndani, umefika geto. Oh, nakwambia mpenzi basi ile. Oh, sijisikii sio ndani. Unafikiri mimi najisikiaje? Mimi nimeumia, nimekwazika, naumia. Sitaki shobo na nyinyi. Punguzeni shobo.
Kicheko unaniuzi. Mbona unabwata sasa mbele za watu?
Sio nakudhalilisha, unataka mwenyewe.
Sikia sasa. Si tuna kazi tunataka utusaidie. Yaani nahisi hiyo kazi ikipitia kwako, yani kila kitu kitakuwa sawa. Alafu kuhusu masuala ya sasampa yale tumkia.
Hivi wewe ji, unanichukuliaje mimi? Unaona mimi na ziki na hela? Mimi sina ziki na hela. Huu guest kwangu napata hela nyingi sana. Kwa hiyo G na Jojo kama hamna story, ondokeni. Sitaki mazoea na nyinyi, nishasema.
Msikilize Kicheko. Endapo utafanya hii kazi vizuri, utachagua uanze na jungu langu mimi ama jungu la chini.
Sasa nisikilize Kicheko. Sisi tunataka ule Mosi umtafutie waune walioshiba wenye miili yao, yani wamchakaze, wamgaragaze mpaka hela zetu zirudi.
Kuba babake. Hivi mnamjua vizuri Mosi? Mnamjua vizuri Mosi? Nyinyi Mosi Mwanga, yule dada Mwanga, alafu na ndugu yake mfupi, mtu wa Kongo. Wale Wanga. Nyinyi, yani mnataka kuniingiza kwenye shimo? Jojo, G, sitaki. Ondokeni. Msije mkaitia nuksi guest yangu. Sitaki shida na watu.
Kali tatu. Umguu sasa hivi hapa ninapokuambia ulikuwa kwako.
Haya, nipige hiyo miguu niondoke nayo nikupunguzie mzigo wa kuzurura nayo na miguu yako iloloa nayo.
Unamwona anaita jeuri eh? He, haya. Nimekuletea sasa. Umkinge, umponde, umsage sage.
Kisonoko. Si mambo ya kike jamani, tungeongea tu tumalizane mimi na wewe. Mpaka umwambie huyu.
Mambo ya kike sasa nimekuletea mwenyewe. Maana ulijimaliza mtoto wa kike ukajiachia kunimwagia mimi maji yenye shombo. Saa hizi hapa nanuka. Kila ninapopita nanuka. Jimalize.
Mimi ndo nimeongea maneno hayo Kisonoko. Saa ngapi? Wewe dada wewe jamani. Lakini mimi sitaki kwamba msamaha pesa zetu kayamaliza mpaka ukamwambie huyu jamani eh?
Uwanja wako huu mama. Tamba. Eh? Baba, maliza. Mosi, kumbe nawe kuna wajanja wako eh? Jimalize mama. Baba, maliza.
We Mosi we, nimepata taarifa zako, unatamba, unasema mimi si lolote, si chochote na sikuwezi. Vita vya rizini, vita vya ngani na vita vya katikati Na wala sio vita vya nuruni wala gizani. We mtoto we, umepata wapi jeuri hiyo ya kusema kwamba mimi unaweza kanikinda ukaponda ukakanyaga?
Mie? Baba, mimi unavyoniona hapa nina kilo ngapi nikakukinda wewe nikakukanyaga mimi jamani? Kisonoko wewe, mbona mshashibeshi? Mimi ndo nimeongea maneno hayo. Hey, jamani Kisonoko wewe.
Mosi wewe. Ya Rabbi roho yako wewe. Wewe si ulijimaliza wewe. Ukajiachia ukatamba mtaa wote ukatamba wewe. Saizi umekuwa mnyonge hivyo. Ah, mama we.
Basi kama vipi nilipizie?
Nikulipizia kwa kipi? Nikulipizia kuna ndoo ya maji hapa? Hey, kwa kulipizia hilo uongo.
Nisikize Kichoko. Kwani wewe hupendi chakula kitamu? Eh? Haupendi chakula kitamu?
Chakula kitamu mimi napenda, sijala na miezi 8. Kwa hiyo napenda sana iko.
Asa sikiliza, ukifanya kazi yetu vizuri, mshahara wake utakuwa ni chakula kitamu, na tena utachagua jungu langu au rajia.
Aha, nyonyo mtamu na naji. Aha. Ah, na wanangu wa kwa Kisauti, na wanangu wa Mchangani, na wanangu wa Kombiku. Alafu kuna mwanangu anaitwa Meni. Ah, huyo baba ana roho mbaya kwenye matukio yake. Mendeze. Hey, anakaa hapo Twangoma. Alhabibi.
Welcome to Ngoma.
Aha, ji unalonoa. Ah, sasa sikieni, yes, najua tena nipeni hata advance kidogo nionje na mimi.
We Kicheko, hebu nisikilize kwanza. Endapo utafanya hii kazi vizuri na mambo yakaenda barabara, utachagua uanze jungu langu mimi au Raji.
Ah, kubwa babake, basi hiyo kazi mimi nitaifanya, ondoe mishaka.
Haya, bye.
Haya, poa. Aji. Sasa hapa lazima nikawaite wauni, Mosi nimpelekee wauni, atajua mwenye na anga yake. Hapa nikiingia ndani naenda kumcheki mwanangu Mendez, nikampe hii taarifa. Yule baba kazi anaiweza. Hey, Mendezi unalono. Oh, oh.
Labda nikupake mchanga.
Sawa, sawa, hata mchanga sawa nipake sawa.
Subutu. Mchanga na maji ya shombo sawa? Hiyo haipo ndugu yangu.
Baba, baba tusifikie huko baba. Baba tusifikie huko, tuongee tuyamalize. Kisonoko, ongea naye Kisonoko, ongea naye basi jamani, tuyamalize jamani. Mbona ufanya mambo madogo kuwa makubwa? Ongea naye basi jamani.
Hebu nyanyue chakula chako juu.
Baba, maliza.
Mosi, wewe si chochote katika hii ardhi. Wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Sio wewe, sio Kimwaga wala mbwa yote yule. Narabuku kuba babake chizi we, omba msamaha haraka kwa Kisonoko.
Shika miguu, shika miguu. Aibu naona mimi jamani. Ndugu yangu, umekuwa mpole hivi. Yaani chonde chonde usirudie tena. Ukirudia. Ah, sababu yako mbona ipo karibu tu. Nishakujulia mbona? Ha? Shogangu, usirudie tena. Ah, umekuwa. We Kisonoko. Hey, udugu wangu bado na yale yale. Jambo lile lile, uona liona dogo eh? Yaani jambo limenikaa, liko hapa moyoni. Kila nikitembea linanifurukuta. Yaani wao kunizalisha mimi kwa uzi wa 8,000. Unanijazia nzi, unanijazia watu.
Shogangu, lakini unajua sheria zetu. Kata uzi wako ni kata uzi wangu. Wewe siku ile umenifanyia ubabaifu.
Tena usinikoromee. Kwa kishughuli gani? Kishughuli kile? Kishughuli ulichokiharibu? Kishughuli bila mganga? Hey, yaani mtaa mzima wakanijua Kisonoko mimi nimeshindwa kukata uzi wa 8,000. Saizi hapa hudugu wangu. Udugu gani? Hudugu huu. Hudugu which? Hey, nimetumia daa baba hapa. Muone kwanza. Tunakataana kisa kijora cha 8,000.
Kwa hiyo ndo ananikoromea shoga yangu. Si aishe. Hey, mimi mbona nishamaliza muda mrefu.
Kirahisi rahisi tu yaishe, mbona hai hai unavyopenda umbea. Taarifa zako mbona ninazo? Yaani we Jas unaiba nazi mtaani na usemi. Jamani, naona za ndani hizo. Yaani huko nilipotoka nimevurugwa hatari. Hapo unaponiona hii nguo imenikaukia mwilini. Yaani hapa leo shoga yangu nimegonganisha magari, yaani nusu yapasuane.
Haya, magari gani tena ndugu yangu? Hem, niambie basi nipege ubuyu na wewe eh? Wa moto moto na yaani wewe unaelekea wa moto moto eh? Haya nipe shoga yangu.
Wewe naye kwa kunipamba wewe. Unapenda umbea kama nini? Uso ulivyokupalama. Yaani hayo magari bora ingekuwa barabarani. Ungesema kama gari kubwa na gari dogo. Binadamu shoga yangu.
Ehe, imekuwaje?
Yaani nimemgonganisha Kicheko na Jeje. Pati hiyo. Mbona ya wapi miguu yangu?
Kicheko, nimekuita hapa, kuna jambo la msingi nataka unisaidie kulitambua na kuling'amua.
Vipi tena? Na jambo gani ambalo unataka kuniuliza mzee baba?
Tuliza mshono, kuna mtu anataka kushonwa hapa.
Kumbe ninyi mna VR?
Si VVR, inaitwa VAR.
Ah, hivyo hivyo bwana.
Hata sisi tunayo. Inaitwa VAR. Umeiona?
Anaona.
Sasa nataka kujua huyu ni nani?
Hiyo mbona kazi ndogo sana kwangu. Huyu ni mdogo wake Kibonge Mayele. Huyu alikuwa anakaa Vingunguti. Yule baba mkabaji ana roho mbaya, anapiga roba za mbao. Na hapa kaja kumtembelea ndugu yake Mayele, yule mjumbe.
Kumbe ni mdogo wake Kibonge Mayele. Yaani katoka Vingunguti kaja kuleta shida kwenye mtaa wetu. Kibonge Mayele anatuletea wahuni. Sasa huu mtaa ni kampeni ya kataa wahuni. Kataa nini? Kataa wahuni. Huyu ni mtoto kautaka na huyu ni mtoto mdogo na kwangu bado asumbui. Chizi huyu. Umeona alivyonikaba mwendo wazimu huyu?
Naona. Hilo kabali. Kwani umejamba?
Nani amejamba?
Mtume. Wewe tena bado una wale wale watu wa ovyo ovyo, Kicheko na Jeje. We ndugu yangu umezidi. Sasa wale watu wewe ovyo ovyo wa nini? Mbadilika Kisonoko ndugu yangu eh?
Wanaume hao hao unaodharau wewe hao ndio wananipa mimi mimi. Hasa yule Jeje, kuna vikuku pale napata mimi, kuna visupu supu. Ndio maana unaona na hizi steak mbili. Upo shoga yangu, wewe ungekuwa na mume wa maana, ungeenda kuiba nazi sokoni.
Kisonoko koma. Tena koma kidogo kidogo mpaka uzoee, umesikia? Naomba usinipande kichwani. Umenielewa eh?
Kwa hiyo unanifokea? Nitangaze? Maana watu hawazijui taarifa zako. Jamani! Majirani!
Nyamaza shoga, mbona unataka kuniaibisha hapa mtaani eh? Nyamaza basi. Naona unanichokonoa mwenyewe, unanitafuta makusudi niongee upate kunizalilisha.
Sasa kama kutulia utulie hivyo hivyo. Na kama taarifa za mtaani huna, muulize Mosi. Mbona baba Narabuku ananyoshea watu?
We, Mosi kafanywa nini na Narabuku?
Una maokoto? Sio tu unataka za ndani, alafu maokoto huna.
Sasa naona unanichanganya. Sasa uniambie.
Upo kuzalika upendi eh? No money, no service.
We Kisonoko, ndio umefikia huku eh? Kwa hiyo leo unanikataa udugu wangu, poa tu. Tutaonyeshana. We mwamba, mimi mwenyewe mwamba vile vile. We vipi, usinitishie wewe.
Amna, sio wewe. Viale miongopa.
Unaona mimi nimejamba? Wewe unadharau eh? Yanakuponyoka tu au nikutie bao?
Ji, oho, Kicheko na lana.
Narabuku.
Kuba babake chizwe. Toka hapa.
No?
Sepa. Unanisikia udharau hizo?
Oh, we kicheko na la no. Ah ah.
Toka. Nitakukanda nikukinda nikuponde hapa hapa. Kuba babake. Kibonge mayele. Unaletea wauni.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge.